Mtazamaji wa Lokoma TV, hichi ni kibegi kutoka Lokoma ambacho kimefunga safari mpaka hapa maeneo ya Karume. Kibegi hichi kimekuja na stori kubwa sana kuhusu klabu ya Simba. Kibegi hichi hakijapanda mlima Kilimanjaro, lakini kimesafiri mpaka hapa maeneo ya Karume kubwa kuja kuzungumza na wenye Simba yao kuelekea kilele cha wiki ya Simba Day, lakini pia tukio kubwa la leo hapa la hatua ya kuchangia damu, tukio ambalo limeongozwa na Ahmed Ally pamoja na msururu mrefu wa mashabiki maarufu wapenzi wa klabu ya Simba, na hapa huyu ni nani miongoni mwa hao ambao ni maarufu sana. Majina yangu kuchukulia mshahara niitaisike Fred Eli Kapitano Mwamba, jina lako nani?
Roger Simba.
Huyu ndo Rogers Simba. Nyuma ya kamera naye kijana wangu wa kazi ambaye soon tamtangaza. Sasa taka tuanze kwenye tukio la leo. Kwanza hongereni kwa kufanya jambo kubwa la kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu kupitia jambo lenu la kuchangia damu. Hongereni sana.
Mimi kwanza napenda sana kuwashukuru uongozi wa tawi hili na uongozi wa Ahmed Ally kwa ujumla, kwa Simba wote kwa ujumla. Jambo jema, jambo zuri. Kuna watu wana shida mama hospitali huko, sio mpaka wewe au mimi au nani, yeyote ana shida ya damu anawekewa. Kutoa damu sio mpaka uwekee wewe au ile ndugu yako, mtu yote, sababu Watanzania wana umoja, Watanzania wanapendana kutokana na maisha yetu toka enzi za Mwalimu Nyerere, kawachia wengine na wengine na wengine mpaka leo Mama Samia. Kwa hiyo jambo ni hili moja, ukiona jambo kama hilo la umoja, kama la upendo, jambo jema kwa nchi yetu.
Safi. Sasa twende kwenye mazungumzo. Baada ya kuchangia damu, tuchangie klabu yako ya Simba kwenye mazungumzo haya. Timu iko Misri eh? Inajiandaa kwa msimu Uturuki, I mean, kwa kina Osman Bey huko. Kuna swali linaulizwa hapa kwamba Simba inaendeshwa na maumivu ya usajili wa Skudu Yanga. Wewe umemwona Skudu kwanza uwanjani?
Nimemuona.
Ni mchezaji wa kiwango gani? Ni mchezaji ambaye anawapa hofu Simba?
Kwa mimi maoni yangu na mimi nilivyomuona ni mchezaji ambaye wa kawaida sana. Kwa sababu gani? Mimi ukiniambia Yanga nani ambaye mchezaji mzuri ambaye Yanga safari hii umepata? Max.
Max Nzengeli.
Mimi namkubali sana jamaa.
Yule mtu
Nimemuona kwenye picha ya juzi ya Mwananchi, ana uwezo, unamwona kabisa ana fight mbele nyuma, nyuma kote yupo. Ni mtu ambaye kwa usajili wa Yanga Max ni pale pale wapata mtu.
Ahmed Ally amesikika kwenye press akisema sisi Simba hatuna wachezaji ambao wanaimba baba mimi nataka bwana. Manara akuvumilia bwana. Manara akatoa mapanga. Akasema huu ni udhalilishaji wa mchezo wa mpira. Lakini kuna mtu akaniambia hivi, Ahmed Ally hakumtaja mchezaji yoyote pale, alitaja tu kionjo. Swali linakuja kwako, unafikiri kulikuwa kuna ulazima wa Haji Sunday Manara kujibu kile, ama ni kweli Ahmed Ally amekosea, anatakiwa kuomba msamaha au kuomba radhi? Karibu.
Kwanza mimi nasema hivi, Ahmed hajakosea. Ahmed kafanya vile, hajamtachi mtu, hajamuongelea mtu, hajamtaja mtu juu ya mtu yote. Shida ya kakaangu Haji, ndio niseme ndugu yetu Haji, jambo lote ambalo likitokea yeye lazima akurupuke ajibu. Unajua kama unajibu kitu, jibu kwa mantiki, jibu kwa weledi, na jibu nani ambaye kaambiwa lile jambo. Haji ni mtu ambaye simsemi vibaya, ni mtu ambaye chochote kitokea. Hata juzi nimeona hapa ugomvi wake na Mwana Masumbi Hassan Mwakinyo, watukanana, wanapishana majibu sio mazuri.
Hassan Mwakinyo.
Kwa mimi Haji hicho kitu yeye anacho, anaga subira, anaga utulivu, anaga ni kuelewa. Hii ni yani jambo kiliona tulia basi. Unajua siku zote uka ya samani uka ya mwanaume unaposikia jambo, jambo la kutulia kwanza. Usikurupuke. Sababu Ahmed hajamwongea mtu. Ahmed hana baya ambayo aliongea. Haji ni mtu ambaye anapenda maneno, mtu ambaye anapenda kuongea kitu kwa kumshtumu mtu ili aonekane kwenye impact yake, labda kitu kimeonewa. Kwa hiyo kila siku napenda sana kusema kwa kakangu Haji, jambo lote likitokea usikurupuke. Wako akina Ally Kamwe, wako akina Dinho, wapo wakina engineer, wako wengi Yanga pale, kwa hiyo wasijibu. Wako wengi watu wengine pembeni, kwa nini wasijibu? Kwa nini unajibu wewe? Kwa ni mtu ambaye anapenda mambo hayo, ni mtu ambaye anapenda kwa ni kuacha kitu ambacho si sahihi ili yeye aonekane Haji anatia kitu fulani. Kwangu mimi sio ukanzuri kwa kama vile mwanaume. Mwanaume unaposikia kitu tulia, tafakari, ujamaa kasema ana maana gani ndio uweze ukashtumu.
Lakini kuna hili Simba ukitazama idadi ya wachezaji wa kigeni kama mnazidi hivi.
Miquissone kaingia, Banda yupo na nasikia mjamaliza. Inaweza tukasikia surprise nyingine kwenye wiki yenu pale tarehe 6. Ukiangalia wachezaji wa kigeni walioingia Simba, Miquissone inaonekana kama ubora wake kidogo mwili umeongezeka hivi, hayuko fit vya kutosha. Unamwona Miquissone akienda kuikupa kile ambacho mlikitegemea kwenye miaka miwili iliyopita.
Unajua siku zote anajua tu. Siku zote mwenye bora mwenye bora. Kweli ukimwangalia Miquissone sasa alivyo, ni mtu ambaye ana mwili mkubwa, ana hali fulani, alikuwa kwa Arabu, pesa nzuri, maisha mazuri, lazima ongezeke. Na maneno yamekuwa mengi sana mtaani na kila sehemu. Wanasema Miquissone hana ubora ule. Miquissone atakuwa ni mzito. Ana uwezo ule, uwezo wa nyuma ule anaondoka nao Simba haiwezi kawa vile. Mimi nasema tu wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba, yule ni kijana wetu na ubora wake unajulikana. Leo yuko Uturuki, kocha anamfua, yuko vizuri. Kama kweli Miquissone ana mbio na kama kweli Miquissone uwezo wake umeshuka, mimi na imani tarehe 6 majibu yatapatikana kwenye pitch.
Tunamuona kwenye pitch. Majirani zako inasemwa kule Vic Town, Lazarus Kambole kaonekana, Bigirimana EPL Boy kaonekana, na watu hawajajua hatima ya Juma Shabani na Yannick Bangala. Yanga wanapitia wakati wa kutokujua nini cha kufanya. Unafikiri hii ni kwa nini wachezaji ambao tuliambiwa wameondoka, wamerudishwa na wapo mpaka sasa, na idadi imezidi? Unaiona Yanga inasumbuka kwenye hili?
Mimi kwa ukaribu wangu na kuangalia hivi vitu vilipo upande wa Simba na Yanga, nilimwona Juma alishika jezi ya TP Mazembe.
Juma Shabani Soda ya Bemba.
TP Mazembe, na maana akaenda kule kwa kaondoka akaenda TP Mazembe. Mimi nilivyoona mimi na nikaona Bangala kwa ndani, Bangala anakwenda kwa mkopo Singida United.
Za ndani. Haya,
Nikashangaa sana. Nikashangaa sana. Yaani nikashangaa kwa nini? Ubora wa Juma tumeuona, ubora wa Bangala tumeuona. Lakini leo unaja kuambiwa wako mazoezini. Sasa shida ni nini? Sijajua, yani sijajua uongozi wa Yanga na wao una kitu gani.
Jezi nambari 9 ya Mayele imevaliwa na Bigirimana mazoezini ya Vic Town huko inaonekana.
Mayele inajulikana. Mayele anataka mpunga, Mayele anataka hela, Mayele anataka boreshewe, Mayele anataka kuna ofa ziko nyingi nje ya nchi. Kwa ina maana kama wenyewe Yanga wameshindana naye, lazima jezi yake achue mtu mwingine. Mayele kwa kuangalia haraka haraka msimu huu kafanya makubwa sana Young Africans. Tumeona kwenye shirikisho, tumeona kwenye ligi yetu kaonekana kwa kuna watu pia wamtamani. Kwa kama kuna jezi ambayo kapewa mtu mwingine nyuma, jambo sahihi. Mpaka leo Yanga na Mayele bado hawajamalizana, hawako sahihi.
Sasa nataka uniambie, Kibu Dennis anafanya mambo yake, kashaua mechi moja kashapiga nyavuni huko. Na inaonekana Simba mmesajili sana wachezaji wa pembeni wengi. Onana, Kramo, Luis Miquissone, Banda yumo, Kibu mwenyewe yupo. Unaiona wapi nafasi ya Kibu Dennis msimu mpya?
Mimi mpaka dakika hii ninavyokuambia, nikifuatilia Uturuki ulivyo, Kibu kila game anafunga. Kibu kila anasema anapambana. Unajua kwa nini anapambana? Ukimwangalia Luis, ukimwangalia Onana, ukimwangalia Kibu, kila mmoja anahitaji kuanza kikosi cha kwanza. Kwa kila mmoja lazima aonyeshe uwezo wake, amvutie kocha nani ambaye anaweza akamwanza. Mimi kwa Kibu sina shaka naye. Akionyesha juhudi zake kama ambazo watu wengi wanamjua, na imani anaweza akamvutia kocha akaanza kwa kwanza kaza yake, kocha kwanza kaza yake.
Bwana, hongera kwa kuchangia damu.
Shukrani sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.